Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Amejalia tumeamka tukiwa salama na tumekutana katika shughuli adhimu ya bonanza la uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa, jitokeze kushiriki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja akahamasishe kundi lake, kila mmoja akaonyeshe mfano wa vitendo. Niwaombe sana, tukijiandikisha, tukitoka kwenye eneo hilo, kama turuhusiwi kupiga picha, basi tupige pembeni kidogo, tupige picha, tuhamasishe watu wengine, jambo hili lifanyike vizuri. Wakuu wa taasisi, ninawashukuru sana kwenye zoezi la maboresho la mpiga kura. Nguvu ile ile pia tuielekeze kwenye serikali za mitaa. Sasa baada ya kusema haya, tumekutana hapa kwa ajili pia ya bonanza la michezo. Watu wana hamu ya kushiriki michezo, najua linachanganya, nisiweke maneno mengi. Nimejaribu kuwakumbusha ya kwamba tumeshafanya hamasa, tumeshazindua programu ya vikundi vya hamasa. Yote tuvirekodi, tuwe navyo kwenye kumbukumbu, tuzitumie pia katika hamasa ya kwenye maofisi. Nimetoa elimu kwa uchache kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa na umuhimu wake. Na nataka niwaambie tuna changamoto nyingi, lakini pia tuna fursa nyingi. Na kwenye kupanga mipango ya maendeleo ya serikali kwenye mamlaka za serikali za mitaa, huko mfumo wa kutambua fursa na changamoto za maendeleo kama tool ya kupanga mipango yote ya maendeleo, wanaita opportunities and obstacles to development, O and OD. Kwa hiyo ni wenye viti wanaoibua changamoto na fursa kwenye maeneo yao. Mheshimiwa diwani ana compile, analeta kwenye baraza la madiwani, inawezekana hapo inafanywa maamuzi na kutengewa fedha kwenye halmashauri. Inayoshindikana hapo anaichukua mbunge na kuipeleka wapi? Bungeni. Kwa hiyo ni nafasi muhimu sana ya watu kushiriki. Nihitimishe kwa kusisitiza makundi yote kwenye jamii kupata nafasi sawasawa ya kushiriki kupiga kura au kuomba nafasi ya uongozi. Niombe wenye ulemavu wa aina yoyote, mradi sio ulemavu wa afya ya akili, ulemavu mwingine yoyote, una nguvu ya kufanya kazi, una uwezo wa kuongoza, thubutu. Ni mwanamke, una uwezo wa kuongoza, thubutu, jitokeze, chukua fomu. Na wanawake wengine muunge mkono wanawake wenzenu. Ni mwanaume mdogo, mkubwa, kijana, mradi na miaka 21 na kwenda mbele, oneni umuhimu wa kushiriki katika mambo haya ili kusudi mazingatio katika vipaumbele vya serikali kwa rika tofauti tofauti vizingatiwe kutokana na uwepo wa makundi hayo katika sehemu ya kufanya maamuzi ya nchi kwenye ngazi ya msingi. Kwa hiyo kila mmoja mwenye uwezo na mwenye nafasi, wastaafu kwa walio kazini, lakini nafasi zao zinawaruhusu kushiriki kwenye uchaguzi wafanye hivyo. Lakini hapa naongea na baadhi ya watumishi na wengine ni walimu wenye hamu ya kushiriki kwenye siasa, wazingatie miongozo ya utumishi wa umma kushiriki kwenye siasa. Iko very clear, kwa sababu utumishi yuko hapa. Kama mna uhitaji hatuwazuii, lakini mzingatie nini? Taratibu za kisheria, maadili ya utumishi wa umma, nyaraka mbalimbali zinazoongoza fursa kama hizo, ili msijiingize katika matatizo hata kama dhamira yenu ni njema. Baada ya kusema haya machache na kuelimisha kwa namna hii, sasa nitamke rasmi bonanza la uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye wilaya yetu ya Dodoma nimelizindua rasmi na niko tayari sasa kuendelea na ratiba inayofuata ya uzinduzi wa michezo. Asante kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.